Na mimi insha Allahu taala nataka niitumie hii hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba leo ni nasihi ndugu yangu al-akh al-aziz al-Sheikh Said Bafana. Napenda nimpe nasaha ndugu yangu kama huyu kwa maneno mazito na ya hatari aliyoyazungumza. Msikizeni maneno ya ndugu yangu aliyoyazungumza.
Khitma ni bid'a na qunut ya alfajiri peke yake ni bid'a, sio haramu. Kwa nini unajua wametumia neno haramu? Ili kuwachanganya watu wasipate kuyajua haya, kwa sababu bid'a ni mbaya zaidi kuliko haramu.
Haya ndio maneno ndugu yangu Said aliyoyasema, na maneno haya bila shaka ni mazito sana. Maneno kama haya tutawafanya maulamaa wakubwa wacha Mungu wanaoifahamu sunna ya Bwana Mtume Muhammad, maulamaa wa Ahlu Sunna wal Jamaa, akiwemo Imamu Shafi'i, akiwemo Imamu Malik, akiwemo Imam An-Nawawi na wengineo, tutawafanya kama kwamba hawa maulamaa hii dini hawaijui, sunna ya Bwana Mtume hawaifahamu, ni wapotevu na wamepoteza umma, na hili haliwezekani alhabib, hili jambo. Kwa hivyo nilazimu mimi nimpatie nasaha Sheikh Said. Ndugu yangu Sheikh Said, kwanza unataka ujue kwamba kunuti sio bid'a. Kunuti ya alfajiri sio bid'a wala haramu wala upotevu, hapana. Ingekuwa kunuti ya alfajiri ni bid'a, ni haramu, ni upotevu, Al-Imamu Shafi hangetufundisha, Al-Imamu Nawawi hangetufundisha, Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani hangetufundisha. Mpaka walipotufundisha ni kwamba ni jambo la halali, ni jambo la kheri, ni jambo la sawa. Nasaha yangu Sheikh Said, nakuambia kwamba kunuti ni sunna, si bid'a, si haramu. Nani aliyekuambia kwamba kunuti ni sunna? Fungua kitabu kinaitwa Al-Adhkaru min Kalami Sayyidil Abrari cha Al-Imamu Nawawi, ni ukurasa 123, mlango nasemaje? Babul qunuti fi salati subhi, mlango wa kuleta kunuti katika swala ya asubuhi. Na imani al-adhkari unayo habibi, fungua mlango huu. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah, i'lam, Imam an-Nawawi anasema i'lam, jua Sheikh Said, jua anna al-qunuta fi salati subhi sunna, kwamba kunuti, kuleta kunuti katika swala ya asubuhi ni sunna, si haramu, sio bid'a, sio upotevu, ni sunna. Lilhadithi sahihi, kwa sababu kuna hadithi sahihi ya Mtume. Hadithi inasemaje? An Anas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yazal yaqnutu fi subhi hatta faraqa dunya. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuacha kuleta kunuti katika swala ya asubuhi mpaka alipofariki dunia. Ni kuonyesha kwamba kunuti alfajiri ni sunna. Na al-Imam an-Nawawi anakuambia wa hadha hadithun sahihun, na hii hadithi usiwe na shaka Sheikh Said, Imam an-Nawawi mwanachuoni mkubwa wa hadithi, al-Hafidh al-Faqih, wamjua, anakuambia hii hadithi ni sahihi. Sasa nataka nikupe nasaha kwamba yale maneno yako uliyozungumza ni mazito. Unaposema kunuti ni bid'a, ni tena ni haramu, kwa sababu bid'a ni mbaya kushinda hata haramu. Hatari ndugu yangu Sheikh Said, wewe ni kipenzi changu, nasema lazima nikupe nasaha. Kwa hivyo Al-Imam an-Nawawi anakuambia kunuti ni sunna. Imamu an-Nawawi, tukisonga ukurasa wa mbele, ukurasa 124, Bado anakufundisha Imamu Nawawi na bado anakutoa shaka Imamu Nawawi, anakwambia waalam, jua, anna alqunuta, hakika kuleta kunut, mashru'un indana, ni sheria kwetu hilo, si jambo la bid'a, si jambo la haram, ni sheria. Wa huwa, na hiyo kunuti, sunnatun mutaakkada, ni sunna iliyotiliwa mkazo zaidi. Ndugu yangu, subhanallah, subhanallah. Tizama maneno ya maulamaa wacha Mungu. Al-Hafidh Al-Imamu Nawawi anakwambia kunuti ni sheria, tena ni sunna ambayo imetiliwa mkazo. Hiki ni kitabu chake cha kwanza kinaitwa Al-Adhkar, na nina imani unacho. Nikikuongezea faida nyingine, Al-Habib Sheikh Said, rudi kwenye kitabu kinaitwa Sherh Sahihi Muslim, bado ni cha Al-Imamu Nawawi, juzuu ya 5 ni ukurasa 176, mlango wasemaje? Babu istihbabi alqunuti fi jamii salati idha nazalat bilmuslimina nazila wastihbabihi fi subhi daima, wastihbabihi fi subhi daima. Al-Imamu Nawawi amekuwekea mlango kwenye Sherhi Sahihi Muslim. Ndugu yangu, huu mlango nenda ukausome Sheikh Said. Anakwambia ni vizuri, ni sunna watu kuleta kunuti, ni vizuri watu kuleta kunuti katika swala zote wakati inapopatikana majanga na shida katika umma. Wakati kukipatikana shida, kukiwa na matatizo, kukiwa na majanga, ni sunna, ni vizuri Waislamu walete kunuti misikitini, ndugu yangu. Lakini Imamu Nawawi akamaliza kusema wastihbabihi fi subuhi daima, na ni vizuri zaidi, kwa maana ni sunna watu kuileta kunuti asubuhi daima. Daima ni milele, siku zote. Asubuhi ni siku zote, sawa iwe kuna matatizo, sawa kuwe kuna shida, sawa hakuna shida ya alfajiri. Ndugu yangu Sheikh Said, Al-Imamu Nawawi anakwambia ni sunna, ni vizuri iletwe kila siku. Fungua Sahihi Muslim, Sherhe Sahihi Muslim, mujalladi wa 5 ama juzuu ya 5, ukurasa 176.